بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد يكم حمد الله تبارك وتعالى na kumtakia ziada sallallahu alaihi wasallam mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado tunaendelea katika darsa yetu ya sharh usuli thalatha, na leo tunaangalia al-iqamatu fi biladi al-kufri. Tunaangalia na tumeangalia jana katika mambo sahala haya ya kusafiri kwenda katika miji ya kikafiri na tunaangalia na kuishi katika miji ya kusafiri. Tukasema kwamba kafiri kwamba kuna sharti zake, kukaa katika miji ya kafiri kuna sharti zake. Unasema faliqamatu fi biladi al-kufri, basi kukaa katika miji ya kafiri, la budda fiha, basi hapana budi katika kukaa katika miji hiyo, min shartaini, sharti mbili ziwepo, asasiyaini, tena za msingi kabisa. Shartu alawwal, sharti ya mwanzo anasema amman almuqimu ala dinihi, amana almuqimu ala dinihi, awe anaamini yule ambaye anaikaa pale kujua dini yake, bihaithu la yakunu indahu min alilmi wal iman, bihaithu kiasi kwamba yakunu indahu, awe ana yeye, min alilmi, ilmu, wal iman, na imani, wa quwwatun azima, na nguvu za kuazimia kabisa, ma yatma katika nguvu ambazo yatmainuhu ala thabati ala dinihi, inamthibitisha yeye, yani inamfanya, yani inamtumainisha yeye juu ya kuthibiti katika dini yake, walhadhar min alinhirafi wa zaigh, na kutahadhari kutokana na kwenda kinyume na kupotea kabisa. Au yakuna mudhmiran liladawati alkafirin, wa an yakuna, na anasema na au yakuna, awe vile vile mudhmiran liladawati alkafirina, awe yeye mwenye mudhmira kabisa, awe na nguvu maana yake na kuwa na azma ya kweli kabisa, dhamira ya kweli juu ya uadui wa makafiri, wa bughdhihim, na kwa bugudha zao makafiri, ambaye mubtaidan min muwalatihim, ajiweke mbali kutokana na kuwafanya marafiki wao, wa mahabbatihim, na kuwapenda wao. Fa inna muwalatuhum, basi kwa hakika muwalatahum, kuwapenda, kuwafanya marafiki wao, wa mahabbatuhum, na kuwapenda wao, mimma yunafi al-imanu billahi, ni katika mambo ambayo yanakanusha imani ya kumwamini Allah tabaraka taala. Kama qala, kama alivyosema taala, alivyosema Allah taala, la tajidu qauman, huwezi kukuta watu ambao yuminuna billahi wal yawmil akhir, wanamwamini Allah na siku ya mwisho, yuwaduna man hada Allah wa rasulahu, wana mapenzi na wale ambao wanaopingana na Allah na mtume wake. Huwezi kukuta watu kama hao wakawa wanaamini kumwamini Allah na amini siku ya mwisho, halafu wakawa na mapenzi na watu wa namna hii wanaopingana na Allah. Akasema walau kanu, hata kama watakuwa watu hao, abaahum, baba zao, au abnaahum, au watoto wao, au ikhwanahum, au ndugu zao, au ashiratahum, au jamaa zao tu wengine, lakini huwezi kuwa na mapenzi nao madamu kuwa wale wanapingana na Allah na mtume wake. Watu ambao wanaamini wa Allah na naamini siku ya mwisho ipo, huwezi kukuta kitu kama hicho. Kwa hiyo mtu kitokezea kama anakuwa na mapenzi na watu kama hao, basi inakanusha imani yake huyu mtu. Al-aya hiyo ni aya refu tu, kaikata hapo, Suratul Mujadala aya 22. Waqala ta'ala, na amesema vile vile Allah ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini nyinyi, la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya, msiyafanye mayahudi na manasara kuwa ni vipenzi vyenu, kwani baadhuhum awliyau baadhi, baadhi yao ni wapenzi wa baadhi nyingine. Waman yatawallahum minkum, na yule ambaye atakayewafanya wao vipenzi katika nyinyi, Fa innahu minhum, basi hakika yeye ni miongoni mwa wao, ni katika wao wao hao Mayahudi na Manasara. Inna Allaha, hakika Allah, la yahdi alqauma aldhalimin, hawaongoi watu madhalim. Fatara alladhina fi qulubihim maradhun, basi utawaona wale watu ambao katika nyoyo zao kuna maradhi, maradhi ya unafiki. Yusari'una fihim, wanafanya haraka kwa wao kuwafanya marafiki. Yaquluna, wanasema kwa kufanya hivyo, nakhsha an tusibana daira, tunaogopa sisi kuja kutufata mzunguko wa tabu, tukawa hakuna kutusaidia, ikatujia shida na hawa sisi tukawa hatuna watu wa kutusaidia, ndio maana tunafanya hivi. Anasema faasa Allahu an yatia bilfathi au amri min indihi, basi huenda Allah akaleta ufunguzi au jambo lolote kutoka kwake yeye. Fayusbihu, wakapambazukiwa na asubuhi hawa, ala ma asarru, juu yale ambao waliowaficha, fi anfusihim, katika nafsi zao, nadimina, wenye kujuta. Maana wanasema hivyo, lakini katika nafsi zao sio kweli, wana mapenzi ya kweli tuna wale makafiri, lakini maneno yao yanakuwa hivyo. Kwa hiyo Allah anaweza kaita jambo likawafunua likaweka wazi jambo lile walolificha katika nafsi zao. Surat Al-Maida hii ya 51 mpaka 52. Wa thabata fi sahih, na imethibiti katika sahihi, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna man ahabba qauman fahuwa minhum, kwamba mtu yote atakayependa watu fulani basi yeye ni miongoni mwa wao. Wa anna almar'a ma'a man ahabba, na hakika kwamba mtu atakuwa pamoja na yule ambaye aliyompenda, atakuwa naye pamoja. Hadithi ameisimulia Imam Bukhari katika rakamu 6171 na Muslim katika rakamu 2639. Hii ni sharti al-awwal ambayo inatakiwa mtu katika anataka kuishi katika miji ya kikafiri. Shartu thani, sharti ya pili, an yatamakkana min idhhari dinihi, yani iwe inawezekana kwako yeye kuidhihirisha dini yake, bihaithu yaqumu bisha'airi lislam, kiasi kwamba yeye atasimama kusimamisha dalili, alama za Uislamu, biduni mamani'i, pasipo kuwepo kizuizi chochote kile cha kumzuia yeye kufanya vile. Fala yamna'u min iqamati salati wal jum'ati, hakuna kitachomzuia kusimamisha swala na swala za Ijumaa, wal jamaati, na swala za jamaa. Wa in kana ma'ahu man yusalli jamaa, in kana ma'ahu, ikiwa pamoja na yeye, man yusalli jamaa, wapo wanaosali jamaa, wa man yuqimu aljumaa, na wapo ambao wanasimamisha swala ya Ijumaa. Wala yamna'u min zakati, wala isimzuie kutoa zaka, wa siyam, na kufunga, wal haji, na kufanya bila hija, wa ghairiha, na asiyekuwa hayo, min sha'air alislam, katika mambo ambayo ya alama na dalili za Uislamu zenye kuonesha shiari zake, maana zinaonyesha hii kwamba Uislamu upo kwa kupatikana mambo kama hayo. Uislamu dini, sha'airu dini, yani shiaru za dini zile alama za dini, yani mambo ambayo kuwepo kwake yanajulisha kwamba dini hapa ipo. Wala yumkinuhu idhharu dinihi, na ikawa wala haiwezekani kwake yeye kudhihirisha dini yake. Ndiyo, hapana. Anasema fa in kana, basi ikiwa akiwa la yatamakkan min dhalika, hawezi kufanya hivyo, lam tajuzu, basi haitojuzu aliqamat, kukaa katika miji hiyo, liujubi alhijratu hina idhin, kwa ule wajibu wa kuhama wakati huo. Yani wakati unaposhindwa wewe kutekeleza dini katika mji, basi kiwajibu unatakiwa uhame uwe katika mji ambao wa Kiislamu utaweza kusimamisha shaairu dini kule. Kwa hiyo wewe kama utakuwa katika miji hii ya kafiri unaishi, lakini huwezi kudhihirisha hii, basi wewe utashinda, utakuwa hutaki kuja kukaa katika miji kama hiyo. Qala fi al-Mughni, amesema katika al-Mughni sahifa ya 457 katika juzuu ya 8, fi al-kalami ala aqsami nnasi fi al-hijra, katika maneno juu ya aqsami nnasi, yani kigawanyo vya watu, fi al-hijra, katika kuhama. Ahaduha, mmoja wa hilo, man tajibu alaihi, yule ambaye ina wajibu kwake yeye, wa huwa man yaqdiru alaiha wala yumakkinuhu idhhar dinihi, yule ambaye anaweza uwezo yeye ya kuhama na Wala yamnauhu idhharu dinihi, na hakuna kile kitachomzuia yeye kudhihirisha dini. Wala tumakinuhu biiqamat wajibati, si wala yamnauhu wala yumakinuhu, na yani akawa na uwezo wa kuhama yeye juu ya kufanya jambo hili la kuhama tena. Wala yumkinuhu, wala haiwezekani kwake yeye idhaharu dinihi, kuidhihirisha dini yake. Wala tumakinuhu wala tumkinuhu, wala haimwezeshi iqamatu, kusimamisha dini, kwa iqamatu wajibati, kusimamisha mambo ya wajibu wa dini hii ya dini yake. Maa almuqimu baina alkufari, pamoja na kukaa kwake pa kati ya makafiri. Fahadha tajibu alaihi alhijra, basi mtu kama huyu inajibu kwake yeye kuhama. Liqaulihi, kwa kauli yake Allah Taala aliposema, innal ladhina tawaffahumul malaikatu, hakika wale watu ambao wanawafisha wao malaika, dhalimi anfusihim, hali ya kuwa wamedhulumu nafsi zao. Qalu, watasema malaika kuwaambia, fima kuntum, mlikuwa katika jambo gani nyinyi? Qalu, watasema, kunna mustadhafina fil ardh, tulikuwa sisi madhaifu katika ardhi. Qalu, na wale malaika watawaambia, alam takun ardhullahi wasi'a, je, haikuwa ardhi ya Allah kuwa ni kunjufu? Fatuhajiru fiha, mkahama katika hiyo ardhi, mkaenda katika sehemu ambayo itawezekana nyinyi kufanya ibada na kudhihirisha shiaru dini. Haikuwa hivyo? Faulaika, basi hawa anasema Allah, maawahum jahannam, mafikio yao itakuwa ni jahannam. Wasaat masira, na ni mafikio mabaya kabisa hiyo jahannam. Surat Nisai aya ya 98. Kwa hiyo kuhama katika miji kama hii ambayo haiwezekani wewe kudhihirisha shaairu dini ni jambo la wajibu, mtu anatakiwa ahame. Anasema wa hadha waidun shadid, na haya ni makemeo makali kabisa. Tadullu, yadullu, yanajulisha ala alwujubi, juu ya ulazim wa kuhama, lianna alqiyamu biwajibi dinihi, wa lianna alqiyamu biwajibi dinihi wajibun, na kwamba kusimamisha wajibu wa dini yake ni jambo la wajibu, ala man qadara alaihi, yule ambaye anayeweza kufanya hivyo. Walhijratu min adharurati alwajib, na jambo la hijra ni katika jambo la dharura la wajib. Watatamatuhu ma la yatimu alwajib, na kutamfanya kutamtimizisha yeye, kutamfanya aweze manake. Wa ma la yatimu alwajib illa bihi, anasema jambo la hijra ni jambo la dharura tu, alwajib tena la wajibu, watatimatuhu, na ndio jambo lenye kutimiza ile dini yake. Wa lianna alqiyamu biwajibi dinihi wajibun, ndio hapana. Wama la yatimu alwajibu illa bihi, na yule mtu ambaye yeye haiwezi kutimiza wajibu isipokuwa bihi, isipokuwa kwa kuhama, fahuwa wajibu, basi jambo hilo kwake ni wajibu. Intaha, kamalizia maneno yake hapa. Insha Allahu taala, bado maelezo yapo marefu yanaendelea ya swala hili, lakini darsa yetu biidhnillahi tabaraka taala itaishia hapa. Tutakuja kuendelea katika darsa itakayofuata. Naogopa kuirefusha hii darsa insha Allah taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.